Ambayo tulikuwa tumeyapangilia kwamba sasa sisi tarehe 1, tarehe 9 tunakwenda pale na tunakwenda na sura zetu na hasira zetu, na pale sio kwamba tunaenda tunaondoka siku hiyo hiyo, hapana. Yaani kwamba tunaenda kukaa pale. Kama una godoro, una mto, una maji na nini, lakini make sure una vihela vyako at least, kwa sababu sasa sisi tunaenda kuiparalyze hiyo nani, hiyo mifumo yote ya pesa. Wewe chukua tu na kesho yako na kesho ya kutosha, kwa sababu ikiwezekana kwamba hata hii mifumo yote ya simu, sijui Tigo Pesa nini nini, tunaweza tukaenda kuifunga, kwa sababu sisi tuna huyu kijana wetu huyu Nabili huyu mtoto tukimwambia tu chochote, na sisi ndio tumemtawala, yani kwamba sasa hii ndio anatusikiliza sisi. Tukimwambia bana, sikiliza, tukitaka kuparalyze au kuvunja mifumo yote kwamba wewe uanze kwani wewe unajua kwa nini? Sasa subiri hapa nipite kidogo hapo hapo kwa dakika moja hiyo, kwa muda ambao nimebaki. Kwa nini watu tunasema kwamba tunataka kuparalyze serikali ya Samia? Moja, kwa sababu tunataka wananchi wapate hasira wote, alafu hawajaondolewe na wananchi wenye hasira ambao wamekosa huduma. Sasa kwa sababu sasa yule ukianza kuja kuongea naye, kuanza kujenga naye sijui kwamba maridhiano, tuende vizuri nini, kwa sababu sisi tumeanza kulalamika kitambo sana, tunataka reforms, tunataka nini, uchaguzi hatuwezi kwenda. Sasa wewe sasa hivi unakuta kuja kutuambia reforms. Hatutakuja kwenye nani, kwenye makubaliano. Sisi tunataka kwanza reforms, tunataka katiba mpya, tunataka serikali mpya. Kwa hiyo sasa hii serikali ambayo ipo sio serikali halali, ndio maana tunataka kufanyaje? Tunataka kuna nini, kuparalyze period kabisa. Asanteni sana.
Umetumia muda vizuri sana Sam. God bless you. Umetumia muda kisomi sana. Okay, subirini kwanza nani. Sama, niulizie watu wetu wa bunge kubwa kama wanatusikia.
Mimi nasikia huko.
Jamani, mnatusikia hapa chini? Okay, na kama unasikia basi na automatically utakuwa unasikia.
Yes,
Very nice. Okay. Naomba nimkaribishe mtu nani wa Instagram, maana tumekuwa tunawanyima sana nani kuongea. Karibu mpendwa. Salamu aleikum.
Alaikum salam.
Karibu sana. Unasikika?
Hebu ngoja Nurvaz.
Unasikika? Yo.
Ngoja kidogo. Nyie mlioko hapa, huyu Trump mjazie jazie apate followers 1000 leo wamebani akaunti yake, kesho afungue. Na huyu hapa anaitwa John, naye wamebani tena. Kwa hiyo wakati tunawasikiliza huko, mwe mnawachangia changia hapo hawa followers ili kesho wafungue, mapambano yazidi kuwa makubwa. Kwa mfano leo tulikuwa tuna live 6. Kwa hiyo sasa hizi tumewaziba kabisa hao wanaofanya malive ya kuchambana, tumeziba mizizi. Kwa hiyo mwapigie na hawa hapa done sasa hivi, kesho na wenyewe waingie mzigoni. Okay, unaweza ukaendelea Nuru. Nuru Vasi.
Okay, niko hapa. Sister, karibu.
Oh, asante. Kwa mimi nilikuwa nataka kuchangia hivi like now right now mna focus na zile za kuambiana, zile kama zile Manga alikuwa anatoa evidence wamenunua magari, sijui wamefanya nini. I don't think saizi ni right time ya kufuatilia hizo vitu. Kama ni hizo vitu zote Manga alituonesha, so tunajua ni nini tunataka. As for now, nilikuwa naomba uhamasishe kama zile ni mabango, yaani uambie watu ni jinsi ya kutoka tarehe 9 Disemba, vitu kaa hizo. Lakini for now ukianza kunini kutoa ma evidence sijui ufisadi sijui ni nini, it doesn't make sense juu watu watakuwa confused. Na sasa hizi kitu yenye tunafaa kufocus nayo ni maandamano ya tarehe 9. So unaona saa hizi tena tukianza kufuatilia sijui wamenunua nini, sijui kumeendaje, hiyo inaleta confusion. So that's why nilikuwa nataka kuaccept kitu nilikuwa nataka kusema.
Okay, asante sana. Tumekusikia vyema. Tunashukuru. Utanisaidia kushuka ili nipandishe mwingine.
Sawa.
Ah, kumbe siku hizi naweza nikashusha mwenyewe. Jamani, niko na watu wa nani wa Instagram. Ngoja tuwape leo nani na wenyewe waweze kuchangia kidogo. Huyo Maige yuko wapi? Namtafuta hapa simuoni huyo kirusi. Ah, nimeshampata. Ngoja nimle nyundo.
Okay, mtu mwingine jamani Instagram leo nataka muweze kuongea. Okay. Naomba nipiki mtu nani wakati nani, maana ina process sana. Ina process kwa muda mpaka mtu apande. Karibu mtu mwingine wa okay, wait, wait, ameshapanda. Hello.
Hapo mimi niongee faster.
Subiri kwanza wani.
Bana, mahali kwa mfinyo.
Subiri kwanza wani. Wani subiri kwanza. Mute kwanza kidogo my brother. Utaongea. Ngoja tuwape watu wa Instagram maana hawajachangia. Hawachangiaji kwa sababu ya system ya hapa ni ngumu kidogo. Karibu.
Asante brother. Mimi nilikuwa nataka nije straight to the point.
Unaweza kuongeza sauti kidogo tafadhali? Unasikilizwa na watu karibia 3,000.
Okay, nadhani unanisikia vizuri.
Yo.
Nasema nilikuwa nataka niende straight to the point kwamba namfuatilia sana Habil and everything anachokifanya, ila ushauri wangu wa msingi sana, kwa sababu sisi vijana tutakuwa active kwenye maandamano na tunashauriana huku kwamba bwana tuende mtaani. Hizi mambo ambazo wanakuwa anazisema kwamba kuna killings and nini, I know kwamba ana plan kuziweka kule ISIS na nini, na shauri aziweke public. Zingine zitatusaidia sisi kuhamasishana, kwa sababu huu ni mchezo wa kupigana risasi, it's not a joke. Lazima watu waelewe why we are doing this, kwa sababu tuko huku tunaambiana bwana guys, tunaenda, huu utaingia mtaani, utaingia barabarani. Sasa ukiwa unaongea tu alafu you don't have facts na nini, sometimes watu they still think kwamba we are not serious. Kwa hiyo nilikuwa na shauri hivyo tu kwamba kama Habila anaweza kufikiria aone umuhimu wa kurelease kama vile Haji Omari Heri anavyoshoot nini, those are very important details. We need to see them so that we could be also able kushauri more and more people into December 30th. Thank you very much.
Thank you so much my brother. Tumelisikiliza na tutamwambia Habili.
All right.
Thank you. Naomba nimpe nafasi tena mtu mwingine wa mwisho kwa hapa Instagram, afu tutarudi huko kwenu. Tutarudi huko kwenu. Huyu ni nani? Habari?
Salama, nashindwa kubadilisha kamera. Okay. Na asante kwa nafasi. Mimi napenda niongelee kwa habari ya maandamano ya tarehe 9 Disemba, kwamba tuwe na vipaza sauti vile ambavyo wanatumia sana machinga, itatusaidia pia kupiga kelele na kujua nini tunataka kuliko kutumia sauti zetu binafsi, itakuwa zinaleta mwingiliano.
Nikuulize, ngoja nikuulize wewe personally, unaweza ukapata kile kipaza sauti?
Naweza nikachangia kama mtu yuko tayari, naweza nikachangia pesa.
Okay, sawa. Nilitamani nilidhani kama utakuwa tayari ukibeba tukinunue. Alafu tuna kile ni kizuri by the way, kipatikana kama 10 20 inakuwa ni poa sana.
Okay, lakini pia nilikuwa napenda kushauri kwa wale vijana, niseme kwa upande wa mkoa wa Mbeya na Songwe wametuangusha sisi vijana. Mtu kabisa unajua hujamchagua, si mbunge wako wala si kiongozi wako, alafu unamkimbilia kwenda kushika mic na kutoa kero yako kwamba wewe wao mpaka wewe unaandamana, hawajui ni shida gani ya kijana umeandamana. Huyo Samia Haramu, yeye kama yeye alikuwa na uongozi tangu kipindi cha Magufuli, so anajua vizuri kwamba vijana tunataka nini. Hata masuala ya katiba anafahamu, kila kitu anafahamu, lakini mwisho wa siku yametokea kutokea, bado amefanya kama kuleta wizara mpya ya vijana ili kutukamata akili vijana. Na sisi kwa sababu vijana niseme tumekosa weledi, sio niseme tumekosa ni elimu, ama tumesharidhika na vile vipigo, tumeridhika na kinachoendelea, tumejikuta kwamba tunaunga mkono. Unaenda kusimama mbele ya kiongozi ambaye hujamchagua, umeenda kusimama mbele ya kiongozi ambaye amemwaga damu ya ndugu yako, ya rafiki yako, ya jirani yako, eti unaenda kutoa kero yako kwamba atakusaidia. Utaongea leo kero yako, lakini ndani ya wiki inayofuata tena bado kama kukamatwa utakamatwa, utapigwa vizuri tu, na kama kuuawa utauawa vizuri tu. Fikiria kuna wale waliopiga kura na wamepiga kura leo na wengine walikuwa ni mawakala kabisa, wamekuwa ni mawakala, lakini usiku wakapata wakapigwa vizuri.
Na wengine wapiga kura na kidole chake kabisa, lakini bado risasi limempata. Kwa hiyo hawa watu hawapo kwa ajili ya kukulinda wewe, wapo kwa ajili ya kulinda matumbo zao na familia zao. Ndio maana hata ukiangalia uongozi wamewekana wao kama wao. Kwa hiyo kama kijana ukijichanganya kwenda kukaa kwenye hizo press zao ama mikutano yao, unakuwa umejichanganya na zile damu zilizomwagika. Ile damu pia haiwezi kukuacha na wewe, kwa sababu unakuwa umeisaliti damu ya ndugu yako. Kwa sababu tunaongea kwa uchungu, unakuwa umesaliti damu iliyomwagika ya Watanzania wenzako. Usiongee, usitumie muda mwingi kuongea nao wanadamu.
Sama, ujue udada anaongea hapa, amekuja na video ujue. Yaani udada ni jasiri. Twende mama, twende mama.
Damu za ndugu zetu zimemwagika, tunahitaji kulilia damu za ndugu zetu na kupiga deki kwa haki na tukapata kile tunachokitaka. Tunachokitaka kama vijana ni kuondoa uongozi ambao hatukuchagua, hatukupiga kura, hatukuchagua na hakukuwa na kura aina yoyote. Kwa hiyo mimi kama mimi ningependa kwamba tuendelee kuhamasisha kwamba vijana tusiongee na kiongozi yoyote. Kiongozi anapopiga, kuna tangazo la kijana, kiongozi anakuja, vijana kuweni busy na kazi. Kama mliambiwa mfanyi kazi, kuweni busy na kazi. Hawawasaidii chochote. Wewe kijana, bodaboda yako iliunguzwa wakati wa maandamano. Bodaboda yako ilikamatwa na askari wakati wa maandamano. Bodaboda yako wewe mwenyewe ulipigwa mguu wakati wa maandamano. Leo kuja anatembea gari ambalo limeshiba. Anakusikilizeni tu, anakucholeni tu, alafu mwisho wa siku bado matatizo yako pale pale. Hutopata chochote kijana unaye shabikia hao viongozi ambao hujawachagua. Asante, naomba niachie nafasi na wengine.
Sister, umeweza sana. God bless you. Naomba dada kuja na picha kamili, ameweka sura yake hivi. Ana akili timamu kama mjaelewa hicho kitu. Ameweka hapa nusu hapa. Huyu sio popompo. Captain,
Niambie.
endelea au nimpe mwingine?
Kuna mmoja yupo juu hapo anaitwa Fareri. Labda ngoja aongee.
Sawa, nakusikiliza wewe. Kama kuna nafasi utaniambia.
Ameganda muda mrefu hapo. Fareri, ungeongea hapo Fareri, washa mic.
Asante sana ndugu zanguni, asanteni sana. Bwana, sisi lengo letu ni moja, nguvu moja ndio ushindi wetu. Tarehe 9 mwezi wa 12, najua wengi wetu tupo on na ndio wengi wetu tutatoka kwa sababu ya hii serikali inayotuongoza ambayo imejipa madaraka yenyewe. Sisi kama vijana, sisi kama Gen Z hatujawapitisha wala hatukubaliani na huo uongozi uliokuwepo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujipange vizuri kuhusu maandamano yetu. Najua vitu vingi vinavyotakiwa, watu wengi tunavifahamu ni vitu gani vinavyotakiwa kuwepo siku hiyo, na Mungu anazidi kutupa nguvu sisi vijana. Jinsi viongozi wetu wanavyobishana wenyewe kwa wenyewe, kwetu sisi ndio mafanikio pia. Na hicho kitu tunakitaka kiendelee jana, leo na kesho. Kila wanavyoamka wao wanabishana wenyewe kwa wenyewe. Sisi vijana ndio kwetu, yani hapo mapambano yanazidi kupendeza. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 12, najua tupo vijana wengi sana tunaisubiri hiyo siku kwa hamu na tumejipanga vizuri na mabango tunayo. Kitu ambacho tunataka kusisitiza sasa hivi, kuna wale watu wa vigoma, watu wanakuwaga wanajiita wanakuwa wana vigoma, vile vigoma itakuwa wale nao wawepo, vile navyo vinatia amsha amsha, vinatia mwani wa kwamba watu tukitaka kweli kudansi unadansi kweli kweli, ukitaka kushangilia unashangilia kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi binafsi nipo tayari, natoka tarehe 29. Tulitoka tukafanya tulichokifanya, tunajua tulifanya vipi na wenyewe viongozi wetu walikosea wapi, lakini sisi tuna uhakika hakuna tulichokosea tarehe 29. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 12 tunaenda kumalizia palipoishia, yani tunaenda kuanzia tulipoishia, kwenda kuchukua nchi yetu jinsi itakavyokuwa. Jua liwake, mvua inyeshe. Inshallah. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja ndugu zanguni. Nitaka kuongea more lakini naona kwamba ngoja niishie hapo ndugu. Mimi nina hasira sana. Nisije nikaongea maneno mabaya na nasikilizwa na watu wengi. Asanteni sana.
Safi kabisa Fareri.
Kaka Sama, naomba nichangie nishuke maana nimeshafikisha followers.
Safi kabisa.
Wewe umeshafikisha followers. Changia dakika 2 ushuke kabisa na followers umeshapata. Kesho ufungue live.
Sasa kaka Sama.
Okay, kabla hujaendelea.
Kwanza langu ni kwa huyu waziri.
Subiri, subiri Trump na huyu John mfollow basi, na huyu John apate 1000 naye kesho afungue. Kesho Jumamosi ndio siku watu wengi wametulia. Kesho tukifungua watu 10 mpaka 15 tutaupiga mwingi. Trump tayari, mpige na huyu John sasa. Tumshambulieni John jamani. Tumshambulieni John. Tuko 2200. Okay, endelea Son, dakika 2 afu turudishe kule.
Sawa kaka Sama, zangu ni kwamba ni kwa huyu waziri wa vijana. Sisi swali tunauliza Samia. Samia hatukuandamana kwa sababu utupe waziri wa vijana. Hiyo namba moja. Samia hatukutoka barabarani kuandamana ulete waziri wa vijana. Alafu jambo la kusikitisha ni kwamba huyu waziri wa vijana amekuja na sura ya kimalaika na ni shetani. Anakuja katika hoteli za mitaani, eh? Tumetoka kwenye enzi za bujubuju. Sisi watoto wa bujubuju. Eti ho watoto nitaletea lollipop, ho pipi kijiti, abujubuju, abujubuju, abujubuju. Hapana, Watanzania tulisha toka hapo. Tulisha toka kwenye enzi za bujubuju. Tulisha toka kwenye enzi za kudanganywa. Sasa hivi wanajaribu kutuonyesha kwamba wao wanajua maisha ya kawaida ya maskini sana. Wanajaribu kuonyesha kwamba wanajua maisha ya watoto maskini, watu maskini. Wanajaribu kutuonyesha kwamba wao ni zaidi ya Magufuli. Tulishatoka hapo. Tulishatoka kwenye enzi za bujubuju. Sasa hivi ni enzi za kupambania haki yetu. Tarehe 9 tunavyotoka, sisi tulipokuwa tunatoka Samia tarehe 9 tulikuwa tumesha kuambia tunataka uchaguzi wa huru na haki. Hiyo ndio ilikuwa namba moja yetu, kwamba tunataka uchaguzi ulio wazi. Wapinzani waingie kwenye uchaguzi, uweze kila mtu aweze kumsikiliza. Lakini Samia ukaziba masikio. Sasa ulikuwa unasubiri watu wafe ndio ukuje kwenye mitaa? Ndio ulikuwa unasubiri watu waje uje kwenye mahoteli ya mitaani? Haiwezekani. Jambo la pili ndugu zangu, nikimaliza, ni kwamba sisi tuliandamana kwa sababu tunataka katiba mpya. Katiba ambayo inampa rais uwezo wa chini, mwananchi mamlaka ya juu. Kwa sababu gani? Tanzania polisi ana nguvu. Tanzania polisi ana nguvu kuliko mtu yoyote. Tunataka katiba ambayo polisi anachunguzwa. Polisi akifanya kosa awekewe tume ya kumchunguza, ya kwamba umepiga mtu risasi, beba msalaba wako nenda mahakamani. Hiyo ndio tunataka katiba ambayo mahakama inajitegemea, polisi anachunguzwa. Tanzania sasa hivi hakuna mtu aliye salama. Polisi ni wabakaji, wanabaka mchana. Kwa hivyo tarehe 9 tunaondoka kwa sababu tumeona kuna ubakaji. Sisi wanaume tunatembea barabarani tukiwa tunaogopa. Maana tunaogopa, tunatembea tukiwa tumeficha makalio. Tunahofia usalama wetu, tunahofia maisha yetu. Kwa hivyo tarehe 9 tunavyotoka, tunatoka kwa sababu ya kutetea haki yetu. Tarehe 9 tunatoka kwa sababu tuna uchungu, ndugu zetu waliokufa ni wengi. Tumepoteza ndugu zetu wengi. Kwa hivyo tunataka tume ambayo inajitegemea. Waziri mkuu achaguliwe bungeni. Waziri mkuu achaguliwe bungeni. Kama ni chama cha upinzani kimepita kwa urais ama ni chama tawala, waziri mkuu atoke kwa upinzani, aende apigwe kura kwenye bunge. Wabunge wampigie kura kwenye ofisi yake, sio chama, sio nchi ambayo serikali ambayo rais ndiye anamchagua waziri mkuu. Rais anamchagua waziri mkuu. Haiwezekani rais amchague waziri mkuu. Haiwezekani rais amchague makamu wa rais. Haiwezekani rais amchague makamu wa rais. Ina maana waziri mkuu akizungumza ni rais anazungumza. Huyu waziri mkuu sasa akizungumza hawezi akazungumza, ndio unasikia kwamba rais ametenga tume, rais amesema hivi, kwa sababu ni rais anazungumza, sio waziri mkuu anazungumza. Kwa hivyo sisi tunaenda pale kuandamana kwa sababu tunataka tume ambayo waziri mkuu amechaguliwa na bunge aweza akamkosoa rais. Tunahitaji ndugu zangu, sio waziri, sio serikali ambayo mtu anafuata mayai ya albino sio wapi. Kwa hivyo ndio sitaki niongee sana, ili niweze kupewa wengine wazungumze. Ila nina uchungu kwa sababu ndugu zangu, ni lazima Tanzania tuibadilike iwe nchi ya kisomi. Mimi ni form 4 level dropout, nimefeli mimi. Nimefika form 4 nikafeli. Mimi na Samia tunalingana masomo. Mimi na Samia tunalingana masomo. Inawezekanaje na Samia anasimama mbele hadharani ya watu anasema mimi ndugu zangu ni form 4, nimefika form 4 ndugu zangu, mimi nimefeli ndugu zangu, form 4 failure. Anajivunia kwa form 4 failure. Tutapataje bunge la wasomi? Tutapataje watoto wetu watasomaje kama rais wetu ni failure? Haiwezekani ndugu zangu. Naomba nisungumze ni machache, ila kwa kweli ni kwamba nauma na yule, na sisi tunazungumza kwamba hatutakuwa na bubu bungeni. Haya ya, haya ya, haya ya, haya ya, haya. Hamna. Kumbe ni mtoto wake, kumbe ni mtu huko. Haiwezekani. Mimi nimemaliza, asante sana bwana mkuu. Nimemaliza kwangu ni hayo tu. Asante.
Okay.
Okay. No, turudi kule. Tumeongea wawili huko eh. Basi wawili tena huko kwa Nuru, na wewe weka wawili huko. Unatusikia?
Eh, nawasikia. Eh, hapa na lead nani live mbili. Haya, nani watu wangu wa nani wa TikTok. Nani anaanza?
Nitaanza kaka Nuru.
Nani Chilizai? Nani Chilizai?
Ndiyo, na imani nasikika.
Yes, unasikika, karibu.
Asante. Nashukuru kwa nafasi hii niliyopewa. Lakini niwapongeze pia kwa juhudi na jitihada mnazozifanya. Mungu awasaidie sana, atusaidie sote kwa sababu lengo ni moja, kuikomboa Tanzania. Mimi nilikuwa na swali japo kuna mahali jana
Jamani, makopakopa, makopakopa jamani, mmepunguza, wataishusha.
Yaani kile alichokufanyia.
Nilipata nafasi ya kuuliza, ila hapa nafikiri nitapata nafasi ya kuuliza. Najua kwamba sasa hivi tunahitaji mabango, tunahitaji kama kuna watu wanahitaji kuvaa zile ni nini hizi t-shirt kwa ajili ya kupresent Tanzania, watu wapate laba and everything ambavyo vitawasaidia kwenye maandamano. So nilikuwa nauliza kwa sababu last time tulikuwa tunapata shida, wengine walikuwa wanahitaji kutuma pesa, ila alikuwa lazima kwanza tupite kwako. Na imani kuna wengi hawakutuma kwa sababu wengi walishindwa. So swali langu ni kwamba je, kuna mkakati wowote au kuna akaunti yoyote ambayo tayari iko secure na imeandaliwa kwa ajili ya kusaidia kwa sasa, lakini pia ambayo itakuwa active hata wakati wa maandamano, kama mtu una chochote uweze kutuma. Niliuliza kwenye live ya Malcolm aliyekuwa anajiita Mtanganyika before, na akasema kwamba yeye anapokea hizo pesa, but sio kwamba simwamini, but I wanted to be sure kwamba hiyo taarifa na nyie mnayo, kwa sababu tusio tunafanya vitu bila, yani huyu ana taarifa yake, huyu ana yake, au yani I don't want that thing. So I just want to be sure kwamba ipo na ni ipi, ili watu tujue na tuanze kutuma chochote ambacho tutakuwa nacho. Lakini cha pili, mimi nizungumzie tu kwamba jamani, watu tusichoke, yani ndio kwanza safari imeanza. Kama ni ng'ombe basi ndo tulianza mguu, yani bado tuna vingi sana vya kusawazisha. Tusikate tamaa, tusirudishwe nyuma. Naona yani kuna wengine wanaona ya kwamba hii Disemba kweli itawezekana, maana kuna wale kufanya hili jambo siku ya uhuru afu ni kama wamepostpone hivi, kweli itakuwa? Jamani, hatukuwa tunafanya hili jambo kwa sababu kuna sherehe ya uhuru. Hapana, tarehe tuliyojipangia ni kwa sababu ya kuitoa nchi yetu kwenye maharamia.
Chilizai, Chilizai, speaking of hiyo nani ya uhuru, let me tell you.
Hawastahili kuwepo kwenye
Kuna kitu kimoja ambacho watu hawajagundua. Unajua Mungu akiwa kazini, kuna watu hawawezi kufungua hata macho na masikio kuelewa nini kinatokea. Hiyo unanielewa? Mungu ameruhusu kwanza hawa vipofu kwanza wa cancel hizo nani za uhuru. Sio, unanielewa? Sio kwamba walishindwa kufanya rushwa na nini na nini na nini, kwa sababu bado wana hela zetu bado mkononi. Sio, unanielewa? Lakini wanatumia hiyo kitu kama vile kutumanipulate kwamba eti wanataka kusave budget. Hakuna kitu kama hicho. Hiyo kitu imekuwa planned na Mungu mwenyewe ili tuwe huru kwa ajili ya kuandamana. Hiyo unanielewa? Yaani wala hicho kitu yani msi yo Mungu anafanya kazi na sisi kwa sababu anajua tunataka haki. Endelea Chilizai.
Yeah, it's true. Nachozungumzia, yani kuna watu sasa walivyo cancel, yani waliona kama vile yani wamekatishwa tamaa, wakaona kwamba hiyo Disemba 9 haiwezekani. Na kingine nilichokuwa nataka kusema jamani, naombeni, yani kama tumeamua kwenda kwa haki, haki na Mungu huwa, yani Mungu ni wa haki. Unapopigania haki, yani unasimama kwa ajili ya Mungu katika nafasi hiyo aliyokuweka upambane. Jamani, tusisahau kuomba. Tusisahau kuomba. Tusisahau kuomba, tusisahau kumwombea Mangi na hao wote wanaopambana. Vita ni kubwa, ni kali, tunapigana vita za kimwili, lakini tunapigana pia na vita za kiroho. Tusisahau kuomba, uwe Muislamu uwe Mkristo, vyovyote unavyoamini wewe, lakini tusisahau kuomba. Kaka Nuru, naomba nijibie swali langu nililouliza mara ya kwanza.
Aha, nani Sama?
Naam.
Kuna swala la nani Malcolm kupokea pesa. Mimi sina shida na hiyo nani. Mimi kwanza niseme hichi kitu. Mimi naogopa sana hela za watu.
Na mimi kwa kweli nisiseme uongo. Nisiseme uongo, mimi sijui. Mimi moja ndo leo nasikia hapa, mimi sijui.
Okay, kama
Maana mimi naye jua aliyokuwa nakusanya pesa za nani, najua huwa ni wewe.
lakini kama
Mimi kwa kweli
okay, kuna mama mmoja, kuna dada mmoja, kuna mtu ametuma kwangu 184,000.
hausikiki.
Ilikuwa nimtumie nani? Nimtumie mama mkwe ambaye atasimamia mambo ya mabango, afu nitakujibu nani swali lako nani Chilizai. Kwa hiyo Sama, nafikiri mama mkwe sijui yuko wapi, utaniambia niweze kumtumia hiyo hela, maana nafikiri waliongea kuhusu habari ya mabango kwenye
Kwa kweli mimi ngojeni, bora niweke wazi. Ngoja niweke wazi. Nasikia? Unanisikia?
yo.
Swala la mambo ya pesa nisihusishwe kabisa. Mimi kwanza sitakagi mambo ya hela. Mambo ya hela ni rahisi sana kuanza kuchafuliwa. Mimi mambo ya pesa sijawahi kushiriki mambo ya pesa. Sijawahi kumshauri mtu yoyote atoe hela hapa kwenye live yangu. Pesa mara nyingi tulisema iletwe kwako kipindi kile cha Kinaboke. Sijawahi tena kusikia hela nyingine. Mimi kwa kweli kwenye mambo ya hela hii mimi mambo ya pesa pesa hii kwa kweli mimi sitaki nihusishwe, kwa sababu haya mambo ya pesa na uwezo wa kusema mimi na nikaletewa hela nyingi kweli kweli, lakini kwa nini sitaki? Sitaki kabisa. Ile ni target mojawapo ya kutaka kuchafua. Kwa hiyo haya mambo sijui haya mambo ya pesa sijui ni nini, kuna wengine wanaweza kukuta kwa sababu haya mambo ya vifo vifo, wengine wanataka watoboe, unanielewa? Sasa mimi mambo kama haya mambo ya kukusanya hela kwa sijui nani anaumwa, ndio maana mimi kuna siku hapa alikuja mmoja na anasema amepata matatizo.
Yeah. So nafikiri
Mimi nilichopendekeza yule mwenye tatizo amfate direct yule atakayempa hela, lakini swala kwamba hela ipite kwa fulani ndo akapewe, mimi siafiki hicho kitu. Labda kama hata mtu atanisiafiki. Ambaye mnajijua ni mgonjwa amtafute aje hapa kwenye nini live, apigiwe video, apigiwe video,
subiri kwanza basi, tunasikia watu wanaongea nani sister.
ipigwe video tumuone kweli mgonjwa yuko hospitali. Walai mimi nakwambia hivi, yule mgonjwa awasiliane na yule anayemtumia hela, lakini swala la hela ipite kwa mtu ha, mimi najua mambo ya hela, ndio maana mimi sitaki kujihusisha.
Okay, mimi nafikiri nani Sama tufanye hivi, kama ni mtu anaaminika kwa upande wao huko, kama anaaminika ni sawa, acha watume hiyo hela, kwa sababu kama ni uongo pia itafahamika pia. Ila mimi mtu yoyote ambaye akijaga kwangu akiniletea nani shida, waga nawapigia, ngoja kwanza,
Ila mimi Nuru nasema kitu kimoja, nasikia hapa kwenye live yangu, hapa kwenye live yangu sihitaji kabisa mambo ya fedha hapa kwenye hii live, sitaki kabisa kusikia eti kwamba kunapita mambo ya, sitaki kabisa kusikia hicho kitu.
waga nawapigia simu.
Nazijua hizi target kwa sababu mimi nilishafanya haya mambo. Najua mimi na mambo yangu ya safari nawaambiaga watu, lakini najua mambo ya mahela hela mengi mengi, au si nimetuma laki ngapi? Kwa sababu hapa kwenye hii kuna watu wengine wako nje, wengine wana mioyo mikubwa wako nje, wanatoa euro 300, 400. Sasa hizi hela lazima zipite kwa mtu wa maana kabisa, ambao mnajua hivi zitaenda kukaa kwa mtu ambaye, na wale wagonjwa wapo, lakini mimi siwajui hata walioumia siwajui. Mimi nilikuwa najua One Love, nilikuwa najua DJD, ndio mimi niliokuwa nawajua waliokuwa wako hapa kwenye live yetu waliopata matatizo, lakini hao wengine waliokuwa wamefungwa na kina Nifa mimi siwajui. Sasa mimi siwajui, kwa hiyo siwezi kujua kama hela inafika kwa walengwa. Mimi kwenye swala la hela hapa kwenye live sitaki.
Okay, sawa, tuachane. Okay, tuachane na hiyo mada, turudi kwenye nani, turudi kwenye nani.
Yaani tuliache kabisa. Sisi tupigeni nondo ya maandamano tu.
Okay.
Anayejijua alipata ajali aje ndugu yake kabisa apigiwe video kule kule, tutamwambia bana fulani anataka kutoa. Wewe unayetoa ulioko nchi za Ulaya, mpigie video mtu akiwa hospitali kule. Mpigie bana, huyu hapa amelazwa ndugu yangu.
No, lakini Sama sikiliza, Sama sikiliza, yani kuna iko hivi, kama kwenye hiyo live wanamwamini Malcolm, acha wamwamini kwa sababu mwisho wa siku laana ni ya kwake. Ila kama kwako utazungumzia mambo ya pesa, it's okay, lakini kama kuna watu wengine ambao hawataki kutoa namba zao pia, kwa sababu kuna kesi kama hiyo pia.
Kwangu mimi kwangu siongelei hayo.
Yes,
Kwangu sitaki, kwangu sitaki.
Sasa nisikilize. Kama Malcolm anaaminika pale kwao na anatoa solution, acha wamtumie kama wanamtumia. Kama huyu mtu ambaye amenitumia pesa akaniambia nimpe nani, ningehitaji kula hela ningekula pia. Lakini amenitumia 184,000 kwa ajili ya mabango. Ndio maana nimemtafuta mama mkwe.
Mimi nikikufungulia inbox yangu, nikifungua inbox yangu,
Sawa, nisikilize. Acha iwe hivyo. Sawa, acha iwe hivyo. Malcolm kama anaaminika huko, it's okay, no problem. Tuko kwenye majanga na ukweli utafahamika. No problem.
Wao wanaopeleka huko wapeleke.
Okay. Yeah, ila lakini inatakiwa sema kuwa positive kwa sababu kuna watu wengine wengi ambao inawezekana wanamwamini.
Mimi kwenye inbox
Kwa hiyo yani inatakiwa kubalance.
Ndio mimi nasema mimi kwa sababu ninajua mambo ya hela, ndio maana kuna siku nilipendekeza hapa wazo kwamba anayetaka kupewa pesa ahakikisha apige simu kabisa, aangaliwe huyu ni mgonjwa, hela iende, yani ile sio, yani isishikwe na mtu, apige kabisa ule mgonjwa.
Kwa sababu kuna wengine inawezekana.
Mimi kuna siku nilisema hapa, lakini mi swala la kusema eti nipe ndio nianze kuwasambazia watu watajua hapa saizi na tunatafuta madili tu. Hapana, hapa kwenye live yangu sitaki kabisa mambo ya nini. Aliye mgonjwa atakuja hapa hapa atasema hapa hapa na mchango wake tuufunge tu.
Okay, sawa, okay, hiyo okay, huo ukurasa tumefunga. Huo ukurasa tumefunga. Naomba nimwalike mtu mwingine ambaye ni wa pili, alafu tuendelee na mada. Huo ukurasa tumefunga jamani. Kama watu kama anaaminika nani, it's okay. Fanyeni hivyo. Kwa sababu mnavyojua mimi nafahamu haki haipoteagi. Mtu mwingine hapa TikTok ambaye anachangia, alafu turudi tena kwa Sama achague watu wengine kwenye bunge kubwa, alafu tutakuja hapa nani Instagram. Turudi tena kwa Sama achague watu wengine kwenye bunge kubwa.
Naomba chance.
Karibu vi.
Nani Instagram.
Alafu
Tena kwa Sama achague watu wengine kwenye bunge kubwa.
Nyau mute.
Karibu vi. Instagram. Hapo Sama achague watu wengine. Asante.
Una echo brother. Brother uko na echo.
Asante kwa nafasi.
Uko na echo.
Asante. Nafasi ni yangu ama?
Aya vi ongea. Nani mshikaji alikuwa na echo?
Asante.
Una dakika mbili.
Mimi nilikuwa naomba kuchangia kuhusu Abili eti kuacha kuposti ama kutokeza juu ya haya yanayoendelea, uovu unaotendeka serikalini. Mimi nashauri kwamba asiache kuposti, asiache kutuambia, asiache kutuelezea yanayoendelea, kwa sababu jinsi anavyoelezea uovu unaotendeka serikalini inawamotivate watu na inawapea hasira na nguvu ya kutoka kuandamana. Kwa hiyo juu ya hilo naomba msiache kabisa, asiache kutumotivate kwa njia hiyo. Alafu la pili, kuhusu hii mikutano ya viongozi wa serikali, naona vijana wanatoa ushirikiano sana. Nakuta mtu ameingia, amekuja anasema nimekuja, tunasikiliza kero zenu. Hiyo ni uongo bana. Tusiwasikilize wala tusiwape yani tusiwape ushirikiano hata kidogo, kwa sababu kabla yaliyotokea juzi Disemba, juzi Oktoba, kwani hawakuwa na mbona tulipaza sauti lakini hawakutoka wala hawakutaka kutusikiliza. Kwani imekuwaje sasa hivi wanataka kutusikiliza? Twende kinyume nao kabisa, tusiwape ushirikiano, tusiwasikilize wala tusishughulike nayo. Wakitangaza mkutano wao wa hadhara kwa ajili ya kutusikiliza, kusikiliza vijana, hiyo msiwape mwitikio kabisa. Waacheni waje wenyewe, wajimotivate wenyewe, kwa sababu sasa hii wanajionjaonja, kwa sababu washaona kimeumana. Kwa hiyo tupingane nao kabisa. Asante.
Okay, shukran sana. Sama.
Naam.
Captain.
Mwingine achangie kaka, mambo ni mengi ya kuongea.
Okay, nakusikia.
Balance muda ili kila mmoja.
Naomba nimpe mtu mmoja wa mwisho wa nani wa Instagram alafu nikurudishie wewe, maana Instagram waga kupanda ni kwa nadra sana.
Okay. Poa.
Brother karibu. Amelala Mungu wangu. Aba, hello. Hello. Brother kaka. Kaka. Rose alikuja na video kabisa hapa kaondoa. Au nyinyi hamkumuona tena. Hello.
Bunda. Kwa amelala na kata amekuja sasa hivi tu hapa jamani. Wow. Okay. Mambo vipi?
Safi.
Tabiza. Tabiza. Tabiza.
Neema, Neema. Neema, Neema nakushusha.
Nasikika vizuri kaka?
Mwanangu unasikika. Karibu.
Sasa umeshawasha mic. Yaani Neema ungeanza kucharaza watoto wako bure sasa hivi. Hizi mic hizi. Ungeanza kupiga wanao bure. Na we Roda, we Roda, sijui Roda. Hivi wengine mnakujaga hapa mnabonyeza tu kama fashion.
Bro, subiri kwanza.
Niweze kusisitiza ndugu zangu wale wote ambao tunaoshirikiana kuhamasishana
Asikiki huyo.
Kwenye maandamano yetu ya tarehe 9 Desemba. Ningeomba kuomba watu jamani, tusisahau kutoka, tutoke kwa wingi. Kusema kweli hali
Asikiki vizuri huyo.
Tuhamasishane tutoke kwa wingi. Kitu kingine kaka mzazi ambacho nimekiona kweli, mimi ni bodaboda.
Yeah.
Huko mjini pamechafuka. Pamechafuka kiasi kwamba polisi na wanajeshi kila kona wamejaa, kila kona wamejaa, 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 wamejaa. Yaani ni kama wanajaribu kututia hofu ili mradi tu tuweze kuogopa. Wanasahau kwamba jamii yetu ya hatupo kwenye zama hizo za kutishwa. Nashangaa sana.
Wamepigwa marufuku, wamepigwa marufuku. Wamepigwa marufuku kupiga mtu, hiyo ni kampeni tu.
Kwa kweli kuna muda anashindwa kufikiria. Hivi hawa viongozi wetu hivi wanatuchukuliaje kwanza? Nashindwa kuelewa kwa sababu mpaka hapa tulifikia, mimi nilitegemea labda pengine wangekuwa wanafanya vitu kama at least lakini bado wanaamini kwenye kututia kwenye kutuchanganya. Sisi hatupo huko, tumeshatoka huko. Mimi nilidhani kitu ambacho tulichojaribu kukifanya tarehe 29 kingewapa walau fundisho, lakini naona ni kama bado wanaendelea kututisha, wanaendelea kutushikia mibunduki. Kusema kweli mimi naumia sana. Kuna muda hadi nashindwa kutoka kuingia kazini kwa sababu kila napokutana nao naona kama nazidi kupaniki tu kila nikiwaona wale watu. Niwe mkweli tu, mimi ni kama wananipanikisha. Kwa hiyo kuepusha haya mambo ni kama kukaa nyumbani, walau nisubiri tu hiyo tarehe ikifika. Lakini ambao tuko tarehe 9 tutoke na mabango kwa wingi, tutoke kwa wingi, kwa sababu mimi nahisi bado wanaamini sana swala ambalo sisi huko hatupo. Asante sana kaka kwa kuweza kunipa nafasi.
Nashukuru sana brother.
Asante.
Mama.
Na nakusikia. Okay, nimemsikiliza mzungumzaji. Mzungumzaji anatia taharuki tu watu. Jamani sikilizeni. Hapa mkipanda kwenye live msiweke taharuki. Msiwape watu taharuki kabisa. Sijui mapolisi nini. Wameshapewa oda, hamna atakayepigwa. Hii nimewaambiaje, imetoka pesa kwa ajili ya kampeni, kampeni ya kutuliza maandamano. Rais mwenyewe kasema kabisa hamna mtu kupigwa. Kauli ya rais mmeisikia. Atakayetoka kuandamana sio mzalendo. Kaongea vitu vizuri, yani kaongea lugha nzuri tu. Hajaweka yale maneno yale nyunyunyunyi, hamjasikia.
Mimi ndo amiri jeshi mkuu. Hakuna lilo neno lilotoka pale. Maandamano haya sikilizeni, yako hivi. Wameuawa watu wengi sana. Kwa hiyo wana guarantee kwamba kuna watu wameumia mioyo yao watatoka. Kwa, yani wao serikali kama serikali inajua maandamano yapo. Sasa wanafanyaje mbinu ya kuyatuliza? Ndio hivyo wameanzisha kampeni ya sijui wizara ya vijana. Hivyo unavyosema sijui kupita pita mapolisi. Hii ya kupita pita mapolisi kwanza, hii nasikia hii mnaoiona hii ya kupita pita leo na kesho. Wamemuogopa kaka yake Polepole, amesema ametoa masaa 24. Kwa hiyo kuna watu wanalindwa pale na kawataja. Kwa hiyo hiyo hata isiwatishe. Hiyo ni msako tu, kaka yake Polepole kaleta taharuki. Na yeye katengeneza taharuki. Katoa masaa 24 na yeye anaanza kula vichwa. Kwa hiyo hiyo ni taharuki. Hiyo tuachane nayo. Tarehe 9 hamna mtu atakayepigwa. Kwa nini? Jamani, kuna taarifa ya barua karibia 70. Balozi zote za nchini zinajua kuna maandamano. Makampuni yote ya ndege mnayoyaona, sijui Emirates, KLM, yote yana barua. Wakuu wa majeshi yule, nadhani mlishaiona ile voice ile ipo. Ana barua. Mkuu sijui wa nini ana barua. Mliro wamempelekea. Mwambukusi yule wa TLC anayo barua. Nadhani huyu Nuruvasi anajua. Haya maandamano yana taarifa ya kidunia, tumeshawaambia. Mpaka huko kwenye makanisa Vatican barua ipo. Vatican kama kanisa na Vatican kama nchi, wote wakapeleka barua yule mtoto. Kwa hiyo yani msihofu kwenye utokaji. Wao wametengeneza mazingira ya kuyapunguza nguvu, mojawapo kuachia wale vijana waongee mpaka mambo ya kumfokea rais. Hamjasikia? Tunamtaka rais aje hapa. Ile ni mikakati. Ile ni mikakati ya kupunguza ile joto la watu waanze kusema saizi tunamfokea mpaka rais. Basi sasa unaona? Ile ni mbinu. Tutokeni. Tukitoka tutapata faida gani? Sikiliza. Tukitoka tutapata katiba mpya. La kwanza kabisa tunaenda kuipata katiba mpya, kwa sababu wanataka katiba mpya lakini wailete wenyewe kwa mipango yao. Lakini tukitoka tutapata ile tunaoitaka. Kwa nini? Haturudi nyumbani tutakapotoka na pale pale tumeambiwa twende wapi? Kwenye UN pale, tukaanzie maandamano yetu pale. Hapa Nuruvazi katoka kuambia kwamba ni mpango wa Mungu, na mimi naamini ni mpango wa Mungu kweli. Kwa nini? Siku zile ya mwanzo tulijadiliana hapa tunaenda UN, tukakubaliana mbona UN itakuwa holiday siku hiyo, kutakuwa hakuna kazi. Tukasema hamna kazi, basi twende tarehe 10, lakini sisi tarehe 9 tutoke. Lakini leo tumerahisishiwa na Mungu, imeshakuwa siku ya kazi. Kwa sababu nini? Wamekanseli sherehe. Kwa hiyo ni siku ya kazi, ndio maana UN watafungua. Umeona raha hiyo? Yaani alivyosema Nuruvasi kwamba ni Mungu, ni Mungu kweli. UN wanafungua siku hiyo. Kwa hiyo tunaenda zetu UN tunatulia. Ofisi Dodoma ipo UN kule. Na yani na wengine sasa wa mikoani mtaenda kwenye ofisi za mkuu wa mkoa huko, mnaenda mnatulia. Mtakao kutana na maofisi ya yale ya nini ya wakimbizi yale, nenda pale. Ruksa tumepewa kabisa na wenyewe. Ruksa tumepewa na wenyewe UN. Na wataleta wawakilishi, wamesema kwamba wawakilishi wao watakuja kutazama hichi hapa kitu. Wakiona raia anapigwa watarekodi wenyewe kwa macho yao, na The Hague wataenda kushtaki wenyewe kama wenyewe. Hii jamani, hii kila kitu wanayo taarifa. Ofisi ya rais ina barua. Yaani haya maandamano yako kimataifa. Hii ya kuleta kwamba watakuwa wanapita pita watu, watapita tu, lakini hakuna atakayepigwa. Kwa sababu siku hiyo ya maandamano wao mabalozi wote watakuja na wenyewe kuangalia. Yaani kuna kila mtu kimataifa, alafu kuna satellite. Kuna satellite. Zile satellite zitawaona wale polisi wanavyopiga, kama tunavyoona saa hizi wanavyofukua maiti. Kwa hiyo bado tuna nguvu, tusiache kutoka. Tusipotoka ina maana tumesaliti hii damu. Wenyewe wameturahisishia na damu zao hao. Wamejitoa damu yao kabisa muhanga. Nane damu ya watu 10,000. Mnaona saizi wamechanganyikiwa, mawaziri hawana akili timamu. Rais anaongea mambo matano tofauti. Huyo hapo waziri mkuu amekosa maneno mpaka akaishia kusema guys, guys, guys. Ule ni uchizi. Ule ni uchizi, ni damu. Tangu lini Mwigulu Nchemba guys, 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 guys anashindwa kujibu swali kwa sababu akili imeingiwa na damu.
Damu ya wale watoto jamani, angalieni mavideo yanazidi kutoka. Mmeiona ile video ya Tunduma? Mmeiona? Nani kaiona video ya Tunduma? Nendeni kwenye mitandao muone. Kijana kakamatwa, kawekwa kwenye defender, wakamshusha. Kuna mmoja polisi kapiga risasi ikamkosa, akaanza akazidi kukimbia, tukasema sasa amepona. Mwingine akammalizia. Yaani tumepigwa kama vile sio nchi yetu. Hizi video ziwafanye muumie, mtoke. Jaribuni ikikaribia maandamano, zitazameni sana zile video ili mtoke kwa ghadhabu. Yangu ni hayo tu. Naomba nitaweka watu wawili, nitakurudishia. Neema na Wanu, dakika mbili mbili.
Asante kaka Sama. Mimi kwanza nawaambia watu waweke makopakopa, weka kopakopa, weka kopakopa hii live yetu isishuke. Ukicomment ujinga na kublock. Jambo jingine ndugu zanguni, tusiingie mkenge, tusiingie kwenye mtego ambao hautuhusu. Hao ni watu waliotengenezwa waende kwenye vikao vyao ili wazungumze, waonekana vijana wanazungumza. Hatuwezi kukubaliana na muuaji aliyeua ndugu zetu na wengine tukaponea chupuchupu, hatuwezi kukubali. Tarehe 9 Disemba tunatoka. Tunatoka. Kwa hiyo hizo drama zinazofanyika kama mchezo wa sijui nisemeje, huo ni yani kama vile ni drama zinazoendelea hapo. Kwa hiyo wazee wa vijana, sisi hatuna wazee wa vijana. Kwa hiyo sisi tunachotuma ujumbe, kama anataka tuache kuandamana ajiuzulu hata kesho. Hata kesho aachie kiti chetu. Aachie kiti chetu ili tuweze kuishikilia nchi yetu sisi wenyewe. Maana yake ameshindwa kutuongoza, ameamua kutuua. Kwa hiyo ndugu zangu, ni maandamano yako pale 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 pale, haturudi nyuma, tunasonga mbele. Asante kaka Sama.
Okay. Karibu Wanu.
Asante sana Kasama. Kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea, nimeona Kasama hapo kakiongea vizuri, labda kwa kujazia tu nyama. Jamani vijana, tusiweze kuwa outsmarted na hawa watu. Tumekuwa smart sana toka mwanzo kuclock games zao ambazo wanataka kutuchezea. Kwa hiyo tusiwasikilize hawa watu. Hawa watu wana miradi mingi binafsi ambayo wameianzisha hawajaimaliza, na wanajua kabisa kwamba tarehe 9 Disemba hawawezi wakaua watu, hawawezi wakapiga watu. Kwa hiyo hamna jinsi ambao wataweza kuzuia maandamano, na hayo maandamano watafanya wenyewe watoke. Kwa hiyo sasa wanachokifanya ni kwamba sasa hivi wanajivisha ngozi ya kondoo ile wanakuambia kwamba nani, funika kombe mwanaharamu apite, eh? Kwa sababu wana vitu vingi sana, kuna maliasili bado nyingi sana ambazo bado Samia anataka hii Tanganyika amalize. Bado kuna vitu ambavyo vimebaki, bado kuna mikataba mingi ambayo anataka ingie kuimaliza Tanganyika. Bado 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 na nyie mnataka kumtoa. Kwa hiyo hapa anawachekea tu, anawacheka, anawacheka, anawacheka. Anaona kama you guys mnajifanya mlikuwa mko smart kuclock game zake nyingi, lakini hii hapa anaona kama anawashinda. Kwa hiyo jamani, tusiwape hiyo nafasi. Alafu kingine cha mwisho ili niokoe muda, jamani, tarehe 9 tutoke. Hamna kama kaka Sama alivyosema kwamba Samia mwenyewe katoa barua kwamba mtu yoyote asipigwe wala asiuliwe. Sio kwa sababu anatupenda Watanzania, ni kwa sababu yupo sehemu ambayo mtu yoyote Mtanzania akipigwa, mtu yoyote Mtanzania akifa, yupo sehemu mbaya Samia yeye. Kwa hiyo jamani, dunia nzima inatuangalia na satellite zipo barabarani. Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa salama, toka barabarani. Barabarani ndio ambako utaonekana na dunia nzima. Wewe ambaye utabaki ndani, Utabaki nyumbani, satellite hazimuliki nyumbani. Kwa hiyo tutoke jamani, kuwa salama ni kutoka nje uonekane na dunia. Tutoke jamani, mabango tumeshakubaliana, mabango yaandikwe kitu ambacho serikali ya hii haramu haiwezi ikatoa solution. Tuandike kikubwa kinachoanza ni Samia na serikali yake haramu waondoke chap kwa haraka. Hayo mengine yatafuata baada ya kuchukua nchi yetu, mengine yatafuata. Asanteni jamani.
Okay, karibu. Ngoja nimalizie kabisa huku nani Nuru. Karibu Baldoza.
Okay, nashukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi nichangie katika hili bunge. Cha kwanza nipende kuwataarifu wachangiaji wote ni kwamba tarehe 9 Disemba 2025 tunafanya maandamano ambayo ni ya amani. Na haya maandamano sio ya kinyemela, ni maandamano ya uhalali. Yaani ni halali, sio haramu. Afrika inajua kwamba tarehe 9 kuna kitu kinatokea Tanzania. Ulaya nzima inajua Afrika kuna kitu kinatokea hapa Tanzania. Asia inajua Afrika kuna kitu, especially Tanzania kunatokea. Kwa hiyo vijana ni wasii, msiwe na uhofu, kwa sababu vyombo vyote vya ulinzi na usalama wa Tanganyika vinajua kuhusu maandamano. Kaka Sama hapa anajaribu sana kusisitiza na ni kweli iko hivyo. Lakini niende haraka haraka, nataka nichangie vitu kidogo. Siku ya tarehe 9 ya Disemba 2025 ni siku halali ya kupata uhuru wa Tanganyika kwa kupitia maandamano. Kwa sababu gani? Chama cha CCM kimepoteza sifa ya kuwa halali chama katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu gani? Tunakipima chama ukubwa wa chama kwanza kwa ukongwe au tunasema umri wa chama. Pili, kuwa na utajiri wa viongozi. Tatu, idadi ya wanachama. Sasa nikizungumzia hizi sifa, CCM mpaka saizi imeshakosa. Kwa mfano nizungumzie sifa ya kwanza kabisa hii, kukosa utajiri wa viongozi. Ukiangalia, nimejaribu kupitia bajeti ya TAMISEMI ya mwaka huu. Ukiangalia bajeti unajua kabisa kwamba CCM haina viongozi, kwa sababu unakuja kuangalia bajeti kubwa ambayo imejikita kwenye ununuzi wa magari ya mkuu wa mikoa. Nimejaribu kuangalia kwamba Dodoma mwaka huu atakiwa apatiwe mkuu wa mkoa gari la milioni 420. Simiyu atakiwa apewe gari, Geita atakiwa apewe gari, Ruvuma atakiwa apewe gari, Kagera atakiwa apewe gari. Ukija wakuu wa wilaya Katavi, yani unakuta bajeti imejaa na magari yote ni milioni, kwa wakuu wa mikoa ni milioni 420, kwa wakuu wa wilaya milioni 220. Ukija kuangalia ni a lot of money ambao ametenga kujuta, yani kwenye vitu vya kipuzi kabisa ambao vinaumiza. Haya, hapa tunaona kabisa kwamba CCM imeshakosa viongozi mpaka saizi. Angalia huyu mtu ambaye ametokea juzi anakuja kuongea na watu. Unatoka kwenye public speaker unaongea yule mtu ambaye tunasema ni international public figure. Unakuja kutumia neno guys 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 guys. Unaona kabisa kwamba hapa kuna kiongozi. CCM imejaribu kununua wasomi ambao ni maprofesa ambao wana CV za peji mpaka 50 kuwaleta kwenye chama chao, lakini wamekuja kuingia kwenye chama chao, wamesahau profession za kwao, wamesahau walichosomea. Kazi ni kusifu tu, kumsifia mama, kumsifia mama, kumsifia, mpaka unashangaa huyu ni profesa ambaye alinifundisha mimi, kwa sababu mpaka ile karia yake kaisaliti, yani kile kitu ambacho amekisomea amekifanyia utafiti, anashindwa kuikosoa serikali. Sasa nani ataikosoa serikali? Njia sahihi ni ya vijana tu, sisi ambao tunaongea hapa. Au maprofesa wamefundisha wameshaviacha. Kuna profesa simtaji jina hapa, ameongea kitu ambacho cha upuzi juzi hapa, anauliza swala la utekaji, ameshinda kuzungumza wakati kitu kiko kwenye uhalisia. Hata ukimchukua mtoto wa darasa la 7 anajua kwamba kuna utekaji Tanzania, lakini profesa anakataa. Na ndo wasomi ambao tunategemea sisi watusemee, na sisi mnanunua, lakini bado karia zao wameshazikataa. Sasa kuna haja gani wewe kijana kama profesa ambaye amekufundisha yeye ameshakusaliti, alafu wewe unakuwa na raha gani ya kukaa ndani na kusema kwamba tarehe 9 kuna watu ambao watatoka? Wewe unatakiwa utoke. Mimi nasisitiza kwamba tarehe 9 uwe umeoa au hujaoa kijana, Utakapokuwepo ndo sehemu ambayo wewe itakiwa familia yako iwepo. Kama tunakutana ni posta, wote tukutane posta. Hapo ulipo ndo usalama wako kwa hiyo siku. Na nakwambia hakuna mtu ambaye atapigwa. CCM mpaka hapo ilipofikia imeshakosa viongozi, hawana uhalali wa viongozi. Juzi hapa nilikuwa jaribu kuangalia ni CCM imejaribu kununua viongozi mpaka vyama pinzani, lakini mpaka saizi hakuna kitu ambacho kinafanyika. Kijana, jitafakari. Kijana, ni muda wako kujichunguza mara mbili mara mbili. Uliobakia ni muda mdogo sana. CCM haina utajiri wa viongozi. Angalia, angalia wewe saizi unaenda wewe saizi bunge limekosa sifa, hata hamu ya kuisikiza bunge hakuna. Tofauti na siasa ambayo tulikuwa tunafuatia sisi 2015 kushuka miaka ya chini. Unakaa mpaka unasikiza bajeti yote. Nani kasikiza bajeti mpaka saizi? Mimi hapa nakutajia bajeti hapa nilikuwa naifuatilia kwamba alikuwa anataka nini. Hamna kitu cha maana ya kusoma humu ndani. Watu wenye sifa za
Si mchangiaji inatosha, mchangiaji inatosha, kwa sababu hamjikiti sana kwenye maandamano.
nashukuru sana.
Sababu mkianza mambo ya bajeti iko, yani mngekuwa mnajikita kwanza, hayo tutakuja kuyafanya tukishakomboa nchi. Mngekuwa mnajikita ile kama pale nilipokuwa napajazia mimi kwamba tokeni kwenye maandamano, kuna barua za mabalozi wote wameweka, kuna mabarua wamepewa wakuu wa majeshi, kuna barua iko kwa ofisi ya rais. Kwa hiyo hakuna mtu atakayepigwa. Yaani hapa ndo tungekuwa tunapakandamiza kweli kweli. Yaani tukianza kukandamiza mabajeti manini, kama vile tutakuwa watu hawataelewa. Yaani hapa tunachotaka nini? Idadi ya watu wakiwa wengi ndani ya mji ndipo tunaenda kuzitengeneza hizo bajeti zetu. Yaani watu wakiwa wengi ile mjini siku hiyo, mshike mshike.
Basi kaka Sama, naomba basi nijazie kitu kimoja kabla sijaondoka.
Hiyo ndio. Muda wako umeisha, yani muda wako ndio umeshaisha hivyo, kwa sababu kujikita hapo.
Sasa nijazie
Yaani kwa nakufundisha tu, siku nyingine ukipata nafasi itumie hivyo, kwa sababu tuna wiki mbili tu saizi. Tuna wiki mbili tu. Kwa hiyo sio mbaya, ukipanda tena utakuja ujazie.
nashukuru sana.
Karibu Mr. Fares.
Asante sana brother Sama.
Hebu subiri kwanza Fares. Ilikuwa ni zamu yako huko Nuru? Nuru upo?
Ngoja niulize kama kuna wachangiaji hapa. Wapendwa, kuna mchangiaji hapa TikTok?
Yes, ndio.
Freedom, karibu. Dakika zako mbili.
Okay, asante sana Kanuru na Kasama. Ningependa niende moja kwa moja kwenye swala ambalo liko mbele yetu tarehe 9, lakini nitamani tujifunze pia kwa kile ambacho kilitokea tarehe 29, iwe ni darasa kwa tunachoenda kukifanya sasa hivi. Kuna kitu kimoja ambacho ningetamani this time tukifanye kwa ubora zaidi. Kwa mfano wengi tunapigania kusema kuna kelele kidogo. Yes. Tunajua wote tunaongelea habari ya mabango, lakini nitamani tufahamu ya kwamba mabango kama mabango hatuandiki ili tumuonyeshe Samia ama mtu yoyote ndani ya nchi, kwa sababu hiyo haki ndani ya nchi hatuwezi kuipata. Kwa hiyo tunaandika ili dunia ione nini madai yetu, nini kilio chetu, nini kelele yetu. Kwa hiyo kama kuna wale ambao wanaweza kaandika kwa Kiingereza, ningesisitiza sana hapo kwamba kiandikwe Kiingereza, kiandikwe Kiingereza, kwa sababu tunataka tuiambie dunia hiyo haki hatuwezi kuipata ndani, ni ili dunia ione nini kilio chetu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, ningetamani sana kwa wale ambao mko na platform kama Kaka Nurvas na wengine wengi ambao mnakuwa mnahamasisha, angalau mngekuwa na message moja kwa wakati mmoja, mngekuwa na organization fulani ambayo kama mna jambo moja mnalitupia, kila mmoja anatupia hilo jambo kwenye maeneo yake, kwa sababu last time niliona kila mmoja anaelekeza hili, anaelekeza hili, na hata hawa machawa walitumia hiyo nafasi kuwavuruga watu. Walikuwa wanakuja kwenye comment pale sema twendeni Kimara, twendeni huku, kwa unakuta watu wanachanganyikiwa, hawajui wapi waende. Kwa hiyo na ningetamani labda angalau mngekuwa na kaumoja fulani, wale wote ambao mnajijua ni mamoderator, kwamba hata mkitupia kama ni WhatsApp namba mnatupia, jamani, tuambie watu waende hapa, kila mmoja anatupia. Kwa hiyo nakuta hatui na ile kuchanganyikiwa, niende huku si niende huku. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitamani niongezee hapo kwenye hilo. Lakini kwa kumalizia, naombeni jamani tuelewe ya kwamba hawa watu ukiona wanatuuzia uoga, maanake hiyo ndo product walionayo wao wenyewe, ndo waoga, sio sisi.
Yaani yeyote anayekuuzia product, hiyo ndo product alionayo. Yeye ni muoga. Kuna kitu hataki wewe ukijue, kuna kitu anakificha. Anajua ukikijua hicho itamgharimu. Ndio maana wako tayari kuua, wako tayari kufanya chochote. Sasa hii inatujulisha nini ndugu zanguni? Tunafahamu ya kwamba kwa kuwa wamekwisha kufanya hicho kitu, hawana hiyo nguvu tena, kwa sababu dunia yote imewafanyaje? Imewageuka. Walitegemea haya mambo watayaficha, kwa hiyo dunia yote imewageuka sasa hivi. Kwa hiyo maandamano yanayokuja hawawezi, hawana hiyo power, hawana hiyo nguvu. Nguvu iko kwetu sisi. Ninaongea na nyinyi, mimi niko duniani, siko hapo Tanzania. Ninaelewa ninachowaambia. Dunia inawatazama huko Tanzania, jamani, msituangushe. Dunia inangoja, watu wana uchungu kuliko nyinyi huko. Kwa hiyo nyinyi msije mkaanza kuogopa ogopa kwamba si itakuwaje tu. Hapana, tuko nyuma yenu. Dunia wanashangaa hata kinachotokea hapo Tanzania, wako pamoja na nyinyi. Kwa hiyo naombeni jamani, tusiogope. Sisi wengine tulikuwa tunafuatilia kwa mbali kutoka mbali tuliko, lakini tulikuwa tunaona hivyo vitu watu wanavyohangaika, tukaona hivi vitu nadhani tuvirekebishe. Kwa mabango tuzingatie, ya angalau sio vibaya hata kutoa Kiswahili mengi au nini Kiingereza, ili dunia ipate kuona, lakini moderators pia muwe na kaumoja fulani katika kutoa mawasiliano.
Cliff, mbona umeshuka?
Jamani, shukrani, Mungu awabariki.
Umemwaga nondo safi sana and God bless you. Umeongea vitu vya maana na vitu vya muhimu sana. Freedom. Nafikiri mmesikia hiyo.
Kaka Nuru, samani. Sasa niongeze ka kitu kamoja tu, nimekumbuka kitu.
Yo.
Naomba pia nisisitize ndugu zanguni, naomba muelewe hiki tunachokifanya sio jambo tu la sasa hivi, hii ni movement. Sio sisi tunaanza tu, hapana, ni movement inapita duniani kote. Mwaka 1959 mpaka 1964 nchi takriban duniani 25 zilipata uhuru. Takriban 25 duniani kwa miaka mitano. Ndani ya miaka mitano hii tumeona toka 2020 mpaka 2025. Mnaona Afrika kupu zimetokea wapi, kila kona maandamano. Ni kwamba kuna kilio cha mabadiliko. Kwa hiyo hii ni ishara inatuambia na sisi tuko ndani ya nini? Ya hiyo movement ni sasa. Ule kuzaliwa kwa mara ya pili kwa Afrika, kuzaliwa kwa mara ya pili kwa Tanzania. Ni lazima tupie. Ndio maana tumeangukia nini? Siku ya nini? Ya uhuru. Ndio tunaenda hiyo tarehe 9. Kwa hiyo ni ufunguo fulani kwa wale walioko wanaomwamini Mungu, ni funguo fulani ya kiroho. Twende hiyo siku jamani. Mungu awabariki. Niishie hapo.
Shahidi, karibu. Dakika 2. Shahidi. Shahidi, yani shahidi ulikuwa unaomba kuongea, umepanda hapa juu nakwambia mute, unmute, umenyamaza. Shahidi, what is wrong with you brother? Are you serious? Hebu mshusheni huyu jamaa. Yaani unaomba kupanda afu unakuja una mute tena. Muda wote ulikuwa unang'ang'ana unataka kuongea. Haya, umepanda tunakwambia chukua mic. You are muting. Why are you muting? Okay. The who? The who? Umemute na wewe.
Yes, No, niko
Kweni serious basi. Kama mko hapa mnapanda hapa juu, kweni karibu basi.
Nurvazi, jamani, habari zenu kwanza. Nurvazi, nakupenda mdogo wangu, napenda, ninafuatilia sana kwa karibu vitu nafanya.
Shukrani.
Jua mimi huwa sio mtu anakurupuka, ni mtu naenda nafuatilia. Naomba, najua na dakika 2 sitaki kuwachosha, lakini na kinondo mnataka nitapiga tu.
Karibu kaka.
Nondo zangu zinaua. Haya, cha kwanza mimi nashukuru Mungu, mimi ni Mtanzania ambaye nimebahatika kuwa na watu karibia wengi sana wako kwenye huu system. Wote karibia ndugu zangu wote mnaona wapigwe chini, wote karibia wako hapo kwenye system. Cha kwanza kuanzia Mwigulu kuendelea na wengine. Kwa hiyo tunaelewana, lakini kuna mambo mimi yamenigusa sana. Ninashindwa kuelewa jambo moja tu. Unaulizwa swali, watu wangapi wamekufa?
Unashindwa kujibu hiyo swali, unasema tuhesabu kama magari. Wewe umesomea wapi? Wewe Dar es Salaam accountant, umesoma kweli hiyo vizuri? Huwezi kuhesabu, unasema magari. Binadamu anahesabiwa. Mbona mkipiga sensa mnahesabu? Nashindwa kuhesabu waliokufa wangapi? Tatizo ni nini hapo? Huo ndo unafiki, mimi siupendi. Hiyo ndo vitu imekasirisha. Kata natoka mwache asikie, anikasirikie kwa nini umeenda huko, lakini haina shida, lakini ukweli huo ni unafiki. Sasa ndugu zangu, mimi ninachotaka kuambia tu kimoja tu. Mimi nafurahi sana, mimi niko kwenye system, mimi siko hata huko. Niko kwenye system. Anachokifanya nani Kabii na Bibi ni vitu mimi ndo sisi tuko kwenye ndani kabisa, tunajua, tunamjua. Na niwaambie tu, niwaonye labda watu wengine, huyo Habili wala sio AI, walikuwa wanasema ni AI. Watu huna hata akili. Habili anaongea na watoto, mnasikia wanaongea na familia, unasema ni AI. AI na familia, what the fuck is that man? Yaani vitu vya upumbavu ya vijinga. Huyo sio ni mtu anaongea, huyo ni mtu mwenye kichwa na akili, anakuambia, anakuonyesha hivi vitu. Hivyo vitu ukitaka kuvifanya, sio tunavifanya vizuri, na nikwambie tu tunamlinda huyo dogo vizuri sana, analindwa vizuri. Huwezi mguse, mguse huyo usikie moto utakaoona. Wacha tu anasema anamwamini Mungu, lakini wewe mguse, mkamfanyie chochote itakuwa shida. Tunachotaka kusema hivi, Tanzania sasa hivi wafike mahali waelewe wanapambana na roho, wanapambana, yaani maandamano ni ya Mungu, sauti ya wetu, sauti ya Mungu. Maandamano sio kitu kibaya. Nimefurahi sana alichoongea, ni msifu nani waziri aliongea asema hivi maandamano ni kitu cha kikatiba. Kuua watu hiyo ni kitu ameongea. Sasa mwe mnakamata hayo maana anasema ndio mueleza, aha, ni hivyo. Kumbe una akili. Sasa unapoanza kuonesha kwamba yani unadimini jambo kubwa, unaliweka chini, alafu haya mambo yengine ya kitoto, manyumba, manini manini, mtu arudishwi. Mtu amekufa, tumeona wewe, inatakiwa hao watu wawekee nusu mlingoti. Unanielewa? Nusu mlingoti unatakiwa ushuke. Hakuna nusu mlingoti, watu wamekufa Tanzania. Wakifa marais, akifa nani, unaweka nusu mlingoti. That's stupidity. Weka nusu mlingoti hapo tuone unamaanisha. Watu wameumwa, wameumia, wana nini? Weka nusu mlingoti tuone kweli. Umeshaona nusu mlingoti imewekwa? Hakuna. Hiyo haujaisikia. Sasa sisi tunatafakari kwa mbali. Kwa hiyo tunaona hivi kweli hakuna haki. Sasa unajua kama mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, na siku ya uhuru huwa ni mara moja. Mnayo chance moja tu hii hapa. Mkiivuruga hii, nyie msitoke basi, mkae hivyo msikize upumbavu, mle ubwabwa, sasa nini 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 mpewe, muangalie kitu kinachotokea, kwa sababu kila mtu anapenda, hakuna mtu anataka kutoka kwenye madaraka. Usifikiri kwamba hivi unafurahisha. Ndio maana naambiwa hasikii, sura ya kiziwi hasikii, kwa hiyo hasikilizi hivi.
My brother, nashukuru sana.
Pokeeni, nendeni mkaandamane kwa amani, mwache vurugu, acheni maandamano ya kitoto ya kuchoma ya kufanya. Andamane kwa vurugu. Watu wakikuwaletea vurugu tuangalie, hakuna mtu atawapiga risasi, hakuna. Safari hii mimi nakuhakikishia hakuna mtu.
Nashukuru sana.
Asante, amani iwe kwenu.
Shukrani sana.
Taongea na Nurubazi baadaye atawapa mengineo.
Sawa. Thank you so much. Naomba nimalizie mtu mwingine hapa kwenye live yangu alafu tutaenda kwa Sama. Lakini kabla ya hapo kuna mtu anaitwa Cliff. Cliff, nimekupandisha. Ubaya uzuri wa Instagram, ukimrequest mtu ukaminvite akidecline inaonyesha hapo umedecline. Kwa hiyo nani wewe nimeku request, nimeku invite hapo umedecline kama mara mbili. Sijaelewa dhumuni lako ni nini. Anyway, I am nani? I am nani sijui. Karibu. Hello? Anaitwa nani? Anaitwa I am nani huyo? I am daughter of Africa.
Hello.
Karibu daughter of Africa.
Hello, kaka Nuru. Asante kwa kunikaribisha. Kaka Sama, asante pia kwa juhudi mnazozifanya. Habil pia tunashukuru mtoto wetu.
Tumeona juhudi zako na tunazishukuru sana. Nilikuwa tu nataka niseme kitu kimoja kwamba kwanza tunatoa heshima kwa vifo vyote vya wapendwa wetu, watoto wetu ambao walijitolea kwenda kutafuta haki ya nchi yao na haki zao za kimsingi. Unfortunately, nchi walioenda kuipigania ni nchi ambayo bado inatawaliwa na watu wenye urafi wa madaraka. Nataka tu niseme kwamba zile roho ambazo ziliuliwa na risasi sio roho nyepesi, sio roho za watoto masikini.
Poa Terry.
Zile roho ni roho very very powerful, ni powerful soul ambazo zilijua hii movement, zikaamua kuchagua hii mission, hii cause, na kusema mimi nitatoka na mimi nitajitoa kwa sababu ya kila mtu nyuma yangu. Kwa hiyo nataka tu niseme hivi, pamoja na kwamba tumekosa na tumepoteza hao watoto, hii iwe changamoto kwetu sisi, kwa sababu hiki walichokianzisha sio kitu kidogo katika ulimwengu wa kiroho. These are not a victim, these are powerful souls ambazo ziliamua kwa pamoja zikasema we are going to shift the consciousness ya Afrika na Tanzania. Ile uonevu ambao umetokea more than 60 years, sio kwamba tu vitu vinatokea randomly tu, kwamba vinatokea tu watu wakaamua. Hapana, hii ni collective consciousness ambapo roho zote hizi, haya maumivu kila mtu amekuwa anafikiria generation na generation, babu zetu na mababu zetu wamepata haya maumivu. Sasa ikatokea kwamba hii generation ikasema, nyinyi mmevumilia mkaweka ndani, sisi tunatoka. Kwa hiyo nashauri na nasema tusibaki nyuma. If we will not show up again, itakuwa tumepoteza yani hii minute, hii chance, hii opportunity ya kushift hii mindset ya Watanzania kutoka kwenye ile fear ambayo tumetendewa, tumewekewa toka tukiwa wadogo. Umeelewa? Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo nashangaa, yani tunakimbia tu polisi. Unamwona polisi unakimbia, unaenda unaingia ndani unajificha. Kwani what have you done wrong? Kwa nini ujifiche? Wakati polisi yuko pale kukulinda wewe. Kwa nini wewe mtoto mdogo, tukiwa wadogo kabisa hivi tukiona polisi tunakimbia? Umefanya kosa gani? Umeona hiyo fear ambayo tulikuwa tumewekewa toka tukiwa wadogo, eh? Hakuna weapon ambayo ni kubwa na yenye nguvu kuliko nuclear bomb. Fear. If you want to control people, you put fear in them. Hawatafanya chochote kile, watakusikiliza tu wewe, watakuogopa, watakuogopa, watakuogopa. Na hii pia ambayo tulikuwa nayo kwenye Tanzania toka tuko wadogo, tunaogopa kuongea, tunaogopa kusema. Sasa hii generation ya sasa hivi ni tofauti, kwa sababu ukiangalia Tanzania wengi sana hata ku express their own feelings wanaogopa. Ah, wanasema sema, kama kitu kinakusumbua sema, kwani tatizo nini? Ah, hamna shida, hamna shida, itakuwa sawa tu, Mungu yupo, Mungu yupo. Kila kitu sisi tunamwachia Mungu. God has given you the power to hold a serpent. Si ndio Biblia inatuambia hivyo, eh? Umshike nyoka hivi, umepewa mamlaka. Mungu yuko hapa, lakini wewe ndio umepewa hii mamlaka ya hapa duniani. You can create or destroy. Wewe you have that power within you, lakini mamlaka na government nyingi zinataka kuonyesha kwamba wewe ni victim, wewe huna power yoyote, wewe ndio utasikiliza wale wanasema nini. Sasa ukijiuliza, nani kakuweka wewe pale juu? Ni sisi ndio tumekuweka pale juu, lakini ukiwaweka pale juu wanarudi chini. Sasa wanataka kuonyesha kwamba wewe you can never survive na wewe you're powerless without them. Mimi nimekuja Marekani na miaka mingi sasa hivi, nimefika hapa nataka kusoma what business administration. Nikikwambia madarasa niliambiwa nichukue, mimi mwenyewe nashangaa what those classes has to do with business administration. Wanataka usome government one, American government one, wanataka and two, wanataka usome history one, American history, oh, dunia, no, American history one and two, ujue historia yao, ujue system ya government yao, alafu eti naenda kusomea psychology, eh? Nahitaji darasa la psychology la nini? Mimi naenda kufanya business administration.
Guess what? Wote hata unaenda kusomea mechanics utasoma psychology. Unaenda kusomea sijui kuchomea vyuma utasoma psychology. Unaenda sijui kusomea mambo ya ukulima, agriculture sijui nini, utasomea psychology. Unaenda kusomea mambo ya magari, bird watching sijui nini, unasomea psychology. Nasema psychology nini na nini? Lakini ile somo la psychology ukiuliza mle ndani lina nini? Watu waliosoma wanajua. It's so much going on in that class. Inakutambulisha who you are as a human being. What part is of yourself. Umeelewa eh? Yaani ujijue wewe ni nani. Development yako wewe kama binadamu ni nani. It makes you think deep. Sasa mimi naenda kuwa business woman, inanisaidia nini? Naenda kuwa manager wa kampuni, psychology naitaka nini? Ndio ujue elimu yetu na elimu ya wenzetu huku ni vitu viwili tofauti. Elimu ya Tanzania imetupumbaza, imetufanya tuwe tu watu ambao hatujui kujifikiria.
Okay, sister, nashukuru sana.
We can't think for ourselves.
Daughter of Africa.
Wametupambaza miaka yote hii. Kwa hiyo naomba tu niseme, tokeni, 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 tuko pamoja na nyinyi. Nawatakia kila la heri. Asante sana kwa kunikaribisha.
Constable Kenya.